Yes bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa VibrationsTV? Hatimaye nipo maeneo tofauti sana hapa, nipo na Kizzo Boy OBO David Kizzo. Hapa tupo shooting, najua muda sio rafiki by the way, kama saa 3 usiku kama sijakosea. Na hapa tunapiga official video ya Ale. Najua peke yako umeiona, tulifanya shooting Makere, tukafanya Mvugwe, Nyarugusu kijijini, la by the way leo tumekuja kumalizia nyumbani. Hapa nipo maeneo ya O3. Bana, mimi nisiongee sana, acha nipige name story Mr. Topas GR Mr. Kabrand karibu kwenye makamera, sehemu nyingine sasa kama ni first time subscribe na comment pale chini, nitakuwa umetisha zaidi. Asante.
Kwa mzee baba.
Yeah, fresh.
Hongera sana kwa kazi kubwa.
Yeah, kama kawaida.
Yes, unajua watu wengi walifikiria kwamba hii kitu bwana itakuja kuwa kama ulivyofikiria wewe kwanza.
Ah, unajua bro, mi huwa ni mtu mwenye nikikaa kimya huwa nakujaga na point mpya.
Yes.
Yeah.
Na pia vile vile ende moja kwa moja kwenye pointi, maana kuna wengi wasanii hadi sasa wanazidi kujitoa kwenye Ebembe to the World. Tutake kutambua kitu kimoja kutoka kwa Kizzo Boy. Ndio na wewe umetoka au bado uko pale pale kuwakilisha muziki wa hapa nyumbani kwetu?
Bro, mi kwangu Ebembe to the world ni never. Unajua mi siku zote huwa naambia wasanii, mi ndo msanii nilifanya Ebembe to the world kuchanganya ladha tofauti, na mpaka sasa hivi kila mtu anajifanya sasa hivi ni Mnaija kupitia mimi.
Okay. Yes. Yeah.
Yeah, sasa kama mimi ndo nimeanzisha hiyo Naija, wanaojifanya sasa hivi wote ni magwiji.
Yes. Yes. Okay.
Sasa mimi siwezi nikaiacha.
Okay.
Unasikia kuna subiri kwanza, kuna vitu ambavyo mimi nimevisikia. Kuna watu ambao wanajifanya ni Wanaija na yeye ndo alianzisha, kama kina nani hao blaza?
Ah, unajua wasanii ni wengi. Nikisema kina nani au kina nani mimi no kwangu never.
Itakuwa ni Kina nani ya?
Yeah, ila tu nitasema kitu kimoja.
Yeah.
Ebembe to the world ipo mabegani mwa Kizzo Boy.
Okay.
So mimi kuacha kuimba kibembe kwangu ni never, nisikudanganye. Hichi ni kitu kenye mimi nitaambia hata mashabiki. Mimi nipo kwa niaba ya kibembe bro.
Okay.
Na ndio maana kuna wasanii wanaenda huko wamepata mabrand, wamepata majina makubwa, wamepata content, wamepatiwa ma interview, lakini kwa sababu hawana mziki rasmi wao, mwisho siku wanakuja tunakula nao ugali na dagaa.
Yeah. Yes. Okay.
Sasa siku Ebembe to the world itakapofika level kama ile wanavyofika, ndio watajua Kizzo Boy ni nani.
Okay. Na labda hapo hapo kuna wasanii ambao wametoka na wamerudi.
Yeah.
Baada ya kurudi wamesema kwamba wale wasanii wenzake wajaribu kupita kwenye njia zake ili wafike pale alipofika. Labda wewe kama Kizzo Boy, ayopo wewe ni mpinzani mkubwa wa jamaa na wewe wanafanya kazi kubwa ambazo zinaeleweka hadi zinaingia on trend kabla ya wao hawajafika sehemu.
Sawa. Yeah.
Labda ungetaka kutuambia kitu gani?
Yeah. Ah, mimi Nyago niliingia on training mbele yake na nimeigusa on training, na kwenda kwake ni tuseme ni njia yake mwenyewe, sio mimi eti nitapata nyayo zake.
Yes. Okay.
Ule ni upumbavu bro, nisikudanganye.
Yes.
Mimi siwezi nikafanya nyayo zake kutokana na nini? Nyayo za Nyago ni za kipumbavu, unaona? Nikisema nyayo ni za kipumbavu, na ndio maana alienda da, mwisho siku anakula ugali kabchungua hapa kambini.
Okay. Okay.
Hakuna cha ajabu.
Okay.
Na maana watu walikuwa the first one walikuta hajui kuimba.
Yes. Okay. Hajui kuimba. Na pia labda tukiwa bado tuko hapo hapo. Kuna exclusive ambayo nimetoka kufanya na Mr. Follow Bugatti, amesema ya kwamba yeye ni mwanzilishi wa Ebembe to the World na baadaye kuamua kukitema itaazima moja kwa moja. Na pia vile vile akasema kwamba Nyagomani hadi apate nafasi ya kwenda mambele huko ni connection, ameachia mpunga mrefu sana. Labda Kizzo Boy, wewe kama wewe jirani mwema.
Na yeah. Mimi sikudanganyi, Follow kwa nyimbo gani alikuwa Ebembe to the World?
Amesema kwamba kwa enzi hizo etenja nini mambo mengi kibao sana.
Ile ni true music, nisikudanganye. Oni mimi nyinyi watangazaji huwa mnakuwa mna brand msanii na kazi ya hana.
Okay.
Yeah, mimi ndo nawaambia ile ni true music na uni follow.
Yeah.
Sasa tukije kwa bato hamna msanii.
Okay.
Sasa msii nataka kukuza makubwa na mtu hana ukubwa wote.
Okay.
Cha msingi Ebembe to the world iko mabegani mwa Kizzo Boy.
Unajua mimi nataka nikazie msumari sehemu fulani hivi. Amesema kuwa kwamba sijui Ebembe to the World ndo alikuwa mwanzilishi, na akasema kuwa Nyago alipata nafasi ya kuingia Dar es Salaam, lakini by the way akarudi kwa sababu hajui kuimba. Vipi Kizo?
Alienda Dar es Salaam kwa ngoma gani?
It is my time, it is my time ndo anaongelea.
Amepeleka
Title inaitwaje?
It is my time ndo title ya ngoma yake ambayo alifanya
title ya ngoma
Lugha gani?
Kiingereza.
Kiingereza.
Sasa utajitaji unapeleka Ebembe to the world.
Yes.
Sasa
Lakini amejitetea kwa kusema ya kwamba ni vigumu kuimba kibembe tu bila kumix, hata kuelewesha majirani kidogo naye janini.
Hata kwenye ngoma it is my time.
na ndo maana alienda, mwisho siku amerudi.
Yes. Yes.
Au hata kwenye ngoma
Maana angeenda na Ebembe to the world angebaki kule.
Okay. Na labda ipo siri gani ambayo imejificha? Maana nimeona kwenye shooting yako hapo umekuja na wanao kwa faida sana kutoka pale pale Bede. Why hujaamua kumix kama wanavyomixigi wenzako, watu wenye vifua vikubwa ambao vimeshiba labda?
Ah, huwa mimi video zangu huwa zinakuwa different sana na wasanii wengine, ndio maana umeziona iliko hapo. Yeah, mimi naambia muda. Yeah.
pia mimi mmoja wapo nimeona wasanii wa Tigers Music ambayo kuna King Komani na Mr Chop. Wana ushirikio gani kwenye muziki wa Kizzo Boy labda?
Ah, mimi huwa sinaga shida na wasanii na ndio maana wote wanakuwepo hapa.
Wow.
Yeah.
Labda Kizzo Boy yani from sasa hapa tutegemee kupata album au ni ngoma yetu ambayo ni bobe ndo tutegemee kwanza kuipata kwenye platform zako kwanza?
No, sasa hivi ni ngoma mpya, video mpya. Yeah.
Video mpya basi.
Yeah.
Hii ambayo inashutiwa tu ndo inapanda muda wote.
Yeah.
Okay, labda wage mashabiki zako wa Vibration pamoja na Sadi TV kitu kimoja.
Unajua bado mimi nina swali moja. Swali moja.
Maswali ya mwisho shehe.
Da, unajua mimi nikiangalia nilifanya exclusive interview na Follow Bugatti. Ya, wacha kwanza kutoa kidudu wake hapa.
Yeah.
Ya, ambacho nilizungumzia vitu vingi sana, akasema kuwa ya kwamba kuna madirector mmoja wapo ambao waga wanaharibu official video zao. Mmoja wapo ni Spy. Na kuja kushangaa hatimaye leo Kizzo Boy amempa Spy ngoma zake. Vipi unaweza kutanguaje kauli kama na hiyo?
Ye alitapa director upi ndo mkali kwake?
Alisema Pelva ndo mkali kwake.
Sasa unajua nini? Ule ni director wake na mimi director wangu Spy, lakini sasa tukienda sasa kwenye vigezo, Peva na kazi gani kubwa? Wewe ni mpumbavu, achana mimi sipo kuzungumzia wapumbavu.
Au sio?
Yeah.
Labda Kizo waambie mashabiki zako kitu, watu wategemee kitu gani kutoka sasa?
Mimi nitawaambia tu mashabiki, long time Kizzo Boy mmemisi.
Yes.
Oya, be ready for my account. New song Star Babembe. I am David Kizo.
Asante sana. Oya we, mimi nilikuwa na Mnyamwezi hapa ni Kizzo Boy. Mtu fulani kutoka wapi? Jamhuri ya Muungano ya Vijana wa Bede. Huyu hapa ndo Rais Kontawa. Alafu yupo na makamu wake ambaye ni nani? Feko Amadan. Alikuwepo hapa Muni, sijui ameenda kuvuta bangi ama ameenda wapi. Oya sio. Hii hapa ni Vibration, hapa ni Sadi TV. Subscribe, share na comment, tutakuwa sana siku nyingine. Bye bye.
Okay.
Asante sana bro.